Ndugu zenu wana shughuli ya Vitalo. Watu wanasema ishamaliza mwendo, ila baadhi ya watu wanatoa sinali kuwa mwendo bado hujaisha kwenye shughuli hiyo.
Kwa sababu wenzetu sio watu wa mpira ndio wanasema shughuli imeisha, lakini kwenye mpira lazima uheshimu. Mimi nasema bado Vitalo wanaweza wakajiuliza na wakapata kitu, sababu mpira wa miguu unahitaji paka uishe, dakika 90 za marudiano zikiisha ndio sema mtu kapata au kakosa. Kwa hiyo kwa mimi binafsi niseme mechi ya Vitalo na Yanga itakuwa ni mechi nzuri ya kuangalia, kwa sababu Vitalo wataleta ushindani kwamba hawana cha kupoteza, watakuwa wanajitoa, lakini Yanga watakuwa wanasikilizia kwamba asirudishiwe goli, aweza kutolewa kwenye mashindano. Lakini lazima umpe advantage Yanga kutokana na nini? Na ile home advantage ambayo FIFA ameitoa, kwa sababu Yanga ndio anacheza uwanja nyumbani, si anacheza kwa Mkapa hapo stadium. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwamba Yanga anaweza kupata matokeo mazuri ya kuweza kufuzu, lakini kwa Vitalo nao wataonyesha ushindani na inawezekana sasa zile hela za mama zikapungua kutolewa kwenye mechi ijayo, kwa sababu Vitalo kama wataingia wakiwa wanawajua Yanga kwamba ni watu aina gani na Yanga wanataka nini. Umeona, inawezekana kweli wasifunge goli nyingi, lakini kama Vitalo watacheza kwa mchezo wao waliojiachia kama hivyo cha Chamanzi, Yanga anaweza kupata goli nyingi, lakini mimi nina imani kabisa Vitalo wataingia kwa kuwa challenge Yanga, kwa kuuliza maswali magumu, aidha washinde goli moja au ngoma itoke pacha, Yanga afuzu, lakini magoli yasiwe mengi kwa raundi ya pili ambayo mimi naiona mechi ya Yanga na nani na Vitalo. Lakini Yanga advantage anafanyaje? Anapewa. Lakini kwenye mpira lolote inaweza ikaonekana. Vitalo anaweza akajiuliza akapata magoli, na Yanga naye anaweza ameamka vizuri akapata magoli, kwa sababu unapocheza mpira wa miguu usitegemee kwamba kila mwaka au kila siku au kila mechi utakuwa unacheza vizuri. Unaweza mechi hii ukacheza vibaya, mechi hii ukacheza vizuri. Na siku hiyo nina imani kabisa mimi kama shabiki wa Simba nawaombea kabisa Vitalo waamke vizuri, Yanga waamke vibaya, ili angalau waonyeshe kidogo yale changamoto za kushindana kwenye pichi, kwa sababu kila siku ikiwa Yanga ikiwa Yanga, maana hata sisi huku mtaani tunachoka, kwa sababu washabiki wa Yanga wanatukera, na kwa sababu si watu wa mpira. Sasa wanatukera vitu ambavyo sio vya mpira, hatuhitaji hata vitu vya jamii ya maisha ya kawaida wanaingiza kwenye mpira. Lakini mimi nina imani kama Mwenyezi Mungu atasikiliza ombi langu siku hiyo ikifika Jumamosi, Pacome amke anaumwa tumbo, Aziz Ki awe anaharisha, Chama ndio kabisa awe asitembee kabisa.
Hapo hapo kwa Chama, hapo hapo kwa Chama. Jezi namba 17 Young Africans ilifunga na kutoa assist. Na watu wanasema sasa hivi anatembea vizuri. Sio kama alivyokuwa kwenu nyie.
Hiyo nimeongea mwenyewe hiyo. Nadhani hiyo clip imenipeka mjini, nashukuru. Nilitoa mwenyewe, lakini hawajajua watu, nimewazungushia. Sababu kipindi kile Chama yuko Simba, wana Yanga alikuwa anamkebei nani? Chama, wanamwambia hatembei vizuri. Kwa hiyo alivyoenda kwao mimi ndio nikaitoa. Nikasema sasa hivi naona Chama amenyooka, kwetu alikuwa kafanyaje? Alikuwa kapinda kutokana na maneno ya Yanga kipindi ambacho Chama yuko huko. Unajua Chama amehitajika sana muda mrefu ndani ya Yanga. Ilikuwa ni wakati tu. Sasa baada ya kumpata, wao wenzetu wakaisha wamepata Ronaldo, wamepata Messi. Kwa hiyo anajiona kama vile kila kitu anacho wao. Ndio maana mpaka sasa hivi ukimuuliza mtu wa Yanga anakuambia oh, sisi tuchagua kila kitu ni sisi mpaka ubingwa. Yaani Chama anasababisha mpaka Yanga inajipa ubingwa kila bingwa. Uone ni dhambi hiyo katika mpira. Yaani timu kama Yanga inaenda ikachukua ubingwa kila bingwa. Maana mpira wa Tanzania utakuwa umeshuka na Afrika itakuwa hakuna mpira, ukampita National Al Ahly, Mamelodi mpaka Yanga aje kuwa bingwa. Lakini kwa sababu gani? Ya Chama. Kwa hiyo ndio maana nikawapa hiyo. Kwa hiyo hata hiyo assist ambayo ametoa Chama sio kama ametoa assist ya kimpira ya ushindani. Ilikuwa ni assist ya kuongezea goli la 4 kukamilisha idadi. Na hata mwalimu wa Yanga mimi binafsi wakati anamchezesha Chama amemwanzisha kwamba ni mtu ambaye naye apate kuimbwa kidogo na watu wa nini, watu wa Yanga, kwa sababu ameona hii mechi sio ile tafu, ile mechi ya ushindani. Kwa hiyo akaona ngoja nimwanzishe Chama ili Chama atakapocheza akifunga wana Yanga kidogo watamuimba mtaani Chama, sababu Chama anahitaji kuimbwa. Chama kashatulemaza Tanzania tulio wengi, anatakiwa tumuimbe yeye, anapenda sana ufalme. Kwa hiyo alivyoona Yanga anaanzia benchi achezi, juzi alivyoona mechi dhaifu, mwalimu akamwanzisha, ndio hiyo akatoa assist ya goli la 4, ndio kidogo wana Yanga anamzungumzia, lakini sio kivile, lakini anamzungumzia kidogo.
Hapo hapo kwa Chama. Chama alikuwa anaingia dakika 75. Wakala wake akazungumza na uongozi wa Young Africans kuwa hiyo ni nje ya mkataba. Unaona Chama yule wa dakika 75 na kupewa dakika 68, kuna kitu amebadilisha. Manake ukiangalia Young Africans wanakosi kipana sana.
Ni kweli kwa sababu Chama kule kana kimiamko. Si ndio maana yake, japokuwa mkataba ni mgumu. Na ndio maana unaona katika wachezaji ambao wametangazwa mapema na Yanga ni Chama, kwa kuogopa kwamba hii kauli yake anaweza kaigeuza, si ndio maana yake akagaili akarudi tena huko. Umeelewa? Na ndio maana watu wengi wanaweseka na tumemtoa Chama Simba, na Simba kuna tajiri kama Mo, alafu Chama amekuja kwetu. Kwa hiyo anajiona kama amevuna kitu, kumbe ile mikataba ile ya Chama ndio imemfunga zaidi mpaka afikie hatua ikubali kwenda wapi? Kwenda Yanga. Chama anatakiwa kwa mujibu wa mkataba wake, kwa mujibu wa tetesi. Kwa sababu mimi sio kiongozi wa Yanga wala wa Simba. Mimi ni mshabiki na mwanachama. Lazima nizungumze kwa njia ya tetesi na usikia. Inasemekana Chama kila mechi ya Yanga anayocheza Chama aanze. Ndio mkataba wake ambao upo. Lakini pia Chama huyo huyo inasemekana kwamba kuna anachukua mshahara mkubwa. Umeona bala. Sasa kwa sababu Chama kaja kimiamko, kocha wa Yanga hamuhitaji Chama na hajamtaka Chama. Kwa hiyo ndio maana unaona Chama anapata shida kuanza nini, lakini kutokana na figisu kama hizi ambazo zinafanyika, tayari Chama anaonekana hana chochote ndani ya klabu ya Yanga. Lakini Chama mimi nakubali ni mchezaji mkubwa, lakini sehemu aliyoenda hajaenda kwa timu ya mpira. Ujue Chama kaenda kwa niaba ya Mzee Kikwete mstaafu. Dube kaenda kwa niaba ya Engineer Hersi, sio kocha kawataka, sababu analipiza. Engineer Hersi kalipiza kwa Dube kwa nani? Kwa Faisali, na mimi nilipiza kwa Azam. Kwa hiyo sio kama kocha kamtaka yule Dube ili aje acheze. Chama kaenda kwa sababu Mzee Kikwete alikuwa na shida sana, aliwaambia nyie mkiibiwa na nyie ibeni. Kwa hiyo anaisikia na wewe Chama naye ameibiwa hii kwa niaba ya Mzee Kikwete. Kwa hiyo wale Chama asipocheza Mzee Kikwete anajiuliza, Dube asipocheza Engineer Hersi anajiuliza. Kwa hiyo wale hawajaja kwa ajili ya nani? Ya kocha wa Yanga. Ndio maana unaona kuna msuguano na bado litatoka kubwa sana zaidi ya hili, kwa sababu Chama namjua na Dube namjua na Mzee Kikwete namjua na Engineer Hersi namjua. Ni watu ambao wanapenda vitu vyao vionekane vini bora muda wote. Kwa hiyo Chama ajiandae tu kukutana na kashfa ambayo itatoka ndani ya Yanga, kwa sababu watu hawatamuelewa akilazimisha aanze, alafu kutokana na umri wake, kutokana pia na uwezo wake wa sasa umeshuka kidogo, sio ule. Kwa hiyo mimi namuomba tu Chama avumilie. Ile ndio Yanga ya Tanzania na ile ndio Yanga yenye viashiria vya nchi kwa 100%.
Hebu hapo hapo yenye viashiria vya nchi kiaji sasa.
Sina nembo ya taifa Tanzania. Kwa sababu timu ambayo sasa hivi imevaa nembo ya taifa Tanzania ni Yanga. Sina mwenge hapa. Ule mwenge sina nembo yetu ya taifa Tanzania. Na tumepata uhuru 61, 64 sherehe za mwenge wa uhuru. Yanga akapewa nembo akasajili. 65 ndio tunaanza kucheza ligi ya Tanzania. 64 kwa sherehe za mwenge wa uhuru Yanga akapewa nembo akasajili acheze mpira wa miguu, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya kupumzikia wakubwa wakati anaenda kuomba uhuru. Wakaenda kupumzikia Jangwani. Ndio maana pale panaitwa Young Africa. Maana yake zamani ilikuwa panaitwa Young Africa, maana yake vijana wa Afrika waishio pembezoni mwa jangwa kwa malengo ya kwenda kuomba uhuru wa nchi. Tumeupata sasa. Yanga ondokeni, nendeni Mafia, hawataki. Wameng'ang'ania pale pale. Waasisi ndio wakamwambia basi chukueni nembo mkasajili, kaeni hapo hapo. Sasa maji yakija mtajua wenyewe mkizolewa, kwa sababu mko katika pembezoni mwa jangwa. Ndio Yanga amekaa pale pale. Wakasema mtataniwa na akina Jabiri, wakaweka nembo ya ngumi. Kwenye ile nembo ya Yanga kuna kitu kinaitwa hivi. Kwa maana ukiwatania, ukiwauzi wanakupiga ngumi. Ndio maana imewekwa hiyo logo. Angalia katika logo ya Yanga kuna vitu vinne. Kuna mwenge, kuna mtu anaruka netiboli, kuna mtu anapiga mpira, kuna mtu anapiga ngumi. Wako mle wameweka kwa maana vile viashiria. Hiyo ndio Yanga Afrika ambayo toka izaliwe mpaka leo jina lake ni hilo, haijawahi kurekebishwa. Imetoka kwenye Young Africa Kiingereza wakaja kwa Kiswahili Yanga Afrika.